Nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, matatizo, vikwazo na chuki.
Lirudishe lile gari na hizo funguo, rudisha huko huko.
Na kwa nini utoe hela za mtoto? Kama ulikuwa na shida bado utakao uniambia mimi.
Mimi habari hizo sitaki ujue.
Kiufupi nilikuwa nataka tukutane na staff wote, lakini baadaye nimeona haita make sense zaidi. Kwa hiyo nimefikiria tukutane na nyinyi tu discuss afu tuone inakuwaje. Nataka tuanzishe sehemu ndogo ya kampuni yetu kwamba tutengeneze filamu za Tanzania.
Filamu unamaanisha hizi kama Bongo Movie?
Yeah. Nataka tutengeneze hizo kwa sababu nimesoma Bagamoyo, nimesoma ku directing, kwa hiyo nina idea. Kwa hiyo maybe kitu ambacho kisikiwezi labda sijui wanafanyaje kwa sasa hivi. Kwa hiyo natamani kwamba kuna watu ambao nilisoma nao na naona wanafanya, na kuna mtu alikuwa ananisaidia, tumefanya sana research ya kutosha na naona inalipa. Kwa hiyo sisi tufanye kama biashara. Maybe niulize swali jingine. Beatrice, wewe unaangaliaga movie?
Yeah, mi naangalia. Yaani movie za siku hizi ni nzuri. Unajua ni nzuri? Yaani ni nzuri ajabu.
Mawazo yako?
Tufanye tu, kwanza tujaribu kufanya. Alafu tukiona kama inalipa zaidi, tutaendelea au
Hatuhitaji kujaribu, tunahitaji kufanya. Wewe unazoziangalia zinakuvutia, zikuvutia sana Yeah.
zinanivutia sana, nzuri.
Bella.
Mimi kusema kweli mara moja moja sana. Ila najua hili soko lina changamoto sababu mimi na watu actually wanafahamu wanafanya hivi vitu. Lakini kuna changamoto nyingi sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hamna kitu chochote ambacho ni kirahisi unaweza ukaingia tu ukafanya. Kila kitu kina changamoto. Nadhani hata hii kampuni tulivyoanza kutengeneza juice ilikuwa changamoto. Tulikuta makampuni makubwa, lakini kinachotakiwa ni matangazo na biashara yako ikiwa nzuri. Naamini sisi tunataka tufanye, tuangalie wenzetu wanafanyaje. Alafu sisi tufanye kitu tukiboreshe. Tukifanya vizuri tunaweza tukawa tunaalika na wasanii wengine kutoka nje.
Naona majukumu yanaendelea kama kawaida mzee.
Brother. Niambie.
Ah, vipi issue ya wewe na dada yako mmefikia wapi?
Ziggy bwana. Unajua nikwambie kitu Ziggy. Kiukweli mimi dada yangu ananipenda. Kwa maana kwamba vitu vyote ambavyo ninavyovifanya kwake anatamani karibia kila siku niwe naye. Na hata hivi ninavyoongea na wewe, hata kesho natamani ningekuwa kwenye kampuni niongoze. Lakini sasa mimi haiwezekani nikaongoza ile kampuni kwa sababu mimi nimesoma. Na dhumuni la kusoma kwangu elimu yangu nisaidie. So siwezi nikasoma alafu tena nikahitaji elimu yangu nisaidie, alafu vivyo hivyo niende nikatumikie tena kampuni nyingine afu ya dada yangu. Hapana. Ni bora nikae hapa hapa, nilipe mshahara wangu, basi maisha yaendelee.
Lakini kama sijakosea nakumbuka uliwahi kunisimulia kwamba mama yake na dada yako ndiye aliyekuchukua mtaani akakulea. Right?
Yeah, of course, hiyo ni kweli.
Sasa kwa nini usimuoe? Muoe ili uwe mmiliki.
Labda kutoka South Africa, tukachukua Nigeria, tukachukua Kenya, Uganda, tukafanya movie. Naamini itakuwa kubwa.
Excuse me boss. Kuna faili la mara ya kwanza lilishamclear kila kitu.
Hivi Mega, hujui nini maana ya kikao?
Bosi.
Hapa nahitaji saini yako tu.
Sawa Mege, lakini tuko kwenye kikao. Au vya kwako tu ndio vya msingi tunavyodiscuss hapa, wewe haujali.
Hapana bosi, nafahamu, lakini nilikuwa nahitaji saini yako hapa.
Kwani huwezi kusubiri?
Bosi, uliniahidi nifanye kazi kwa haraka. Lakini naomba unisamehe. Nahitaji tu saini yako hapa mara moja.
Naomba niache bwana.
Okay, sorry.
Aya, basi leta. Sijui kwa nini unapenda usumbufu. Naomba uheshimu wenzako. Wakiitwa watu waheshimu, wafanye kazi yao, and then wewe njoo.
Sawa bosi. Asante.
Anyway, tuendelee. Hivi tulikuwa tunasema nini?
Tulikuwa tunajaribu kusema kwamba soko letu tutalitanua, tutajaribu kuchukua watu kutoka Nigeria, South Africa na kadhalika.
Na tukatafuta misi ni zaidi ya kusomea sijafanya. Wale madirectors waliokuwepo tunaangalia ni director gani ambaye ni the best. Naamini tutafanya kitu kizuri. Na hii ni biashara nzuri na always entertainment inalipa. Na inawezekana kama sisi nyinyi mna wasiwasi, ninaweza nikaweka mtu mwingine. Tukatafuta wavulana wazuri, wanaigiza vizuri, wana six pack, wasichana wazuri, wakisimama. No, naangalia, unajua lazima tusome watu wanataka nini.
Ya kweli.
Tukiangalia watu wanataka nini, tukiona tunatafuta wadada wazuri. Muona wale wamama wa zamani wanapiga kazi, ukiangalia unasema yes, hawa waigizaji. Kwa hiyo tunaboresha, tunachanganya watu, sio Kiingereza cha watu. Tunatafuta mtu ambaye ni mzuri kabisa.
Au kama ukishindwa nipe mimi niwe shemeji yako.
You see? Unaona Ziggy mambo yako wazi. Kwa hiyo mimi dadangu, sababu nimekwambia tu hivyo unataka mimi nikupe dadangu awe shemeji yako. Acha mambo yako bwana. Msikia kwanza. Maelekezo niliyokupa yale ulifanya kama ulivyokuja.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kila kitu kimeenda sawa, si ndivyo?
Kila kitu kiko fresh.
Okay. Nachofikiri sikia pale reception wakati tunaingia, sawa eh? Kuna dada pale naamini kuna mtu ulimuona ametoka hivi kidogo.
Yeah, nilipishana.
Ulipishana na mtu eh? So reception pale ukienda kuna mtu utaongea naye, utaambia akupe form na nafikiri hizo form atakupa maelezo yote ya kutosha.
Basi fresh mzee.
Ah, haina mbaya Mr.
Wewe endelea na majukumu.
Ziggy, naona nywele zako zinarefuka.
So unajua Kinyamwezi.
Haya bwana Ziggy.
Poa poa.
Sukari ya warembo.
Jamani, hapana. Bosi. Naona leo uko happy sana.
Yeah, ndio hivyo.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie tu, karibu.
Asante. Na ni kizuri tu, natumaini utakifurahia.
Yeah.
Hivi bosi, kwa nini usioane na Ziggy? Kwa sababu ukiangalia una mali, una biashara, una makampuni, eh? Alafu na Ziggy nikimwangalia ni kijana ambaye wala hawezi kukataa ukimwambia. Alafu ni kijana ambaye kwa kweli tofauti na vijana wengine. Kwa nini usioane naye? Unafikiri bosi mtakuwa katika maisha mpaka lini?
Mega.
Yes boss.
Ni nani alikwambia wewe ni mshauri wangu?
Hapana.
Nakuja unaingilia habari za mahusiano yangu. Nimeshakwambia hata siku moja nataka kuolewa.
Hapana.
Sasa unaanzaje kuniingizia habari za kuolewa?
Bosi, ni ushauri tu. Na ushauri kuna vitu vingi.
Kwa nini unapenda kuniboa lakini? Kwa hiyo kwa sababu umeolewa unataka na mimi niolewe? Sina shida ya kuolewa. Na nikitaka kuolewa nitaolewa na mtu ambaye namtaka. Wala huna sababu ya kunishauri kwenye mambo ya mahusiano yangu.
Okay bosi, samahani. Maana tumekuja.
Naomba tuyaache.
Okay, fine.
Sio kunitibua saizi nikaanza kuondoka. Unaniboa. Ndoa ndoa ndo nini? Au wenyewe wanakuwa kwenye ndoa wanataka kutoka.
Bosi, si aishe tu. Hivi
Sijisikii kuelewa.
Bosi. Sasa bosi anaondokaje? Bosi? Bosi.
Ala? Ah. Sikiza nikwambie. Mimi nadhani kila kitu ni kuachia wewe. Sidhani kama kuna sababu ya kumwachia mtu ambaye ni mzembe kazini wala hafanyi vile vinavyotakiwa. Fukuza. Nipe ripoti ambayo iko vizuri. Mimi sidhani kama nitalalamika. Hicho kitengo ni cha kwako. Ni dereva gani? Anyway. Mimi sidhani kama nina haja hata ya kukutana naye. Kama wewe umejiridhisha, achana naye, mfukuze. Okay. Sawa. Anyway, nakupigia tena baada ya dakika chache. Naona nina mgeni hapa. Mimi nimalizane naye ili tuone inakuwaje. Lakini mimi nadhani kila kitu nimekuachia wewe na una uhuru wa kufanya kila kitu ambacho wewe unahitaji kuamua katika ofisi yako. Hicho ni kitengo chako wewe. Kwa hiyo wewe ukishindwa, mimi siwezi kuwa na maamuzi kwa sababu hao watu siwajui, sifanyi nao kazi mimi. Wewe ndo unaniletea ripoti. Okay, sawa. Haya, poa. Baadaye. Sawa. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Jana nilileta CV zangu, kwa hiyo nilikuwa nimekuja kufuatilia majibu.
Oh. Sorry. Nahisi kama iko kwenye gari, niliondoka nayo nyumbani. Kwa hiyo nachokifikiria labda uje kesho. Na ulikuwa unataka nini maybe? Kwa sababu sijaipitia kabisa.
Nafasi ya uhasibu.
Okay, wewe ni mhasibu.
Ndio.
Umeshawahi kufanya kazi sehemu nyingine yoyote? Una uzoefu?
Ya, na uzoefu.
Mbona kama umesita? Kuwa honest. Unajua ukweli ni kitu kizuri.
Kweli.
Maana umejifikiria kuwa mwazi tu. Kwa sababu sisi tunahitaji mhasibu mzuri na mwaminifu. So unajua kitengo hiko kiko nyeti kidogo.
Sawa, ni mwaminifu na nina uzoefu.
Kweli? Umefanya kazi kampuni gani? Anyway, tuache. Kesho njoo mchana. Kama ukinikosa mimi utamwona yule secretary wangu anaitwa Mega. Kwa hiyo kila kitu nitakuwa nimemwachia. Sawa?
Sawa.
Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Haya, shukrani.
Haya, sawa.
Sawa.
Okay, dada. Sorry, njoo. Samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Jina.
Unaitwa Jina. Pole, usione na kusumbua maana kwenye gari kuna vitu vingi, kuna vitu vya watu wengi. Kwa hiyo nikisoma nijue ndio ya kwako.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Haya, shukrani.
Haya. Siku njema eh?
Na pia.
Haya.
Nilikuwa naomba ruhusa nyumbani nikapumzike, najisikia vibaya sana.
Hivi kwa nini mnapenda kunizingua? Huyu ananisumbua, anasubiri gari. Nataka kwenda kwenye kikao. Naona naanza kusijui nini. Nenda.
Hapana bosi, najisikia
Alafu unasema hivyo umeshajiandaa, una mapochi, una nini, una kila kitu. Nenda, usinijaribu.
bosi, bosi, kichwa bosi.
Nini?
Bosi.
Nini? Mega nini? Nini? Mega. Mega. Bera. Mega, Mega, Mega. Uko nani? Mega, Mega, Mega.
Poleni sana.
Asante.
Unajisikiaje dada? Unajisikiaje?
Niko poa.
Vipimo vile vingine hapa, vipimo vyako vyote hivi vinaonekana uko poa, hauna tatizo lolote. Malaria hauna, UTI hauna, na typhoid pia hauna. Tuliangalia pia na sukari pia, lakini sukari yako pia iko normal, hata pressure nimekupima pia. Yaani kifupi hauna tatizo lolote. Isipokuwa nataka tu niambie kwamba ulijisikiaje, ulipata hali gani labda? Yaani ulijisikia nini mpaka ukahisi labda unaumwa au?
Yaani dokta, mimi nimejikuta tu najisikia vibaya, ikanipelekea nikaanguka na kupoteza fahamu.
Aha.
Yaani sijajua tena ni nini kilichoendelea.
Ulianza kusikia kizunguzungu?
Hapana.
Kichwa kiliuma?
Hapana.
Sasa utakuwa ni nini tatizo? Au unafanya kazi sana kwa muda mrefu?
Hapana.
Kwa mama mjini siku hizi mko busy. Stress.
Hamna dokta, mbona kawaida tu.
Unapata muda wa kupumzika?
Ndio.
Kwa sababu gani? Mwili ukichoka au akili ya binadamu ikichoka ni lazima ipumzike. Lakini ikifosi kwamba sasa wewe unalazimisha iwe, ikija ikiamua yenyewe kupumzika, unaweza kupata matatizo mengine. Sawa, unaweza ukapita hata barabarani ukagongwa na gari, ukaanguka barabarani, lakini ukahisi unaumwa, kumbe ni misongo ya mawazo na uchovu wa kazi, kwa sababu unafanya kazi kwa muda mrefu. Sawa. Kwa mimi nitakupa ID ya siku 3 na nitakuandikia na dawa hapo, utaenda kuchukua hapo.
Mega, hebu sema nikupe siku ngapi upumzike?
Mimi mbona niko sawa tu bosi.
Mega, dokta ndo anasema.
Hamna bosi, mimi niko sawa.
Basi sawa, kama unahisi uko okay, mimi nitakuruhusu, lakini nakuomba ukihisi kuna tofauti yoyote, boss, naomba umruhusu apumzike.
Sawa, haina shida.
Inabidi umpe muda apumzike kidogo.
Yaani hilo halina shida, tusema ni siku ngapi nimpe.
Basi kama wewe unaona uko sawa, mimi nikuache tu, lakini utakapojiona uko tofauti au hali utakapoiona inazidi kuwa mbaya, basi muombe boss upumzike. Sawa? Asante, nashukuru sana. Samahani. Siku ile ulivyokuwa umekuja hapa hali yako ilikuwa kidogo sio nzuri, lakini dakika za mwisho alikuja mtu kidogo akakufosi.
Dr. Jerry mmemkuta?
Kama hajafika
Ina maana mtakuwa mmewahi sana au?
hivi, Dr. Jerry kafika?
Yeah, dokta yupo ndani.
Kwa yupo ndio.
Yeah, atakuwepo.
Ilishindikana kubadilishana namba za simu kwa sababu yule kijana naona alinipa namba yake ilipotea, na itakiwa kukabidhi uweze kutafutana naye kwa sababu anasema alisahau sijui.
Okay.
Whatever, so aliniachia namba, sema namba nimepoteza. Kwa hiyo labda ni vyema ukiniachia namba yako ili akija nimkabidhi namba yako uweze kuwasiliana naye.
Okay.
Sawa?
Hapo imekuwa haraka haraka tu, sijabeba hata business card.
Yeah.
No, mimi business card ninayo. Chukua business card yangu hii.
Okay. Oh.
Tuwasiliane kwa namba hiyo. Yeah.
Okay.
Nashukuru.
Dr. Jerry.
Yeah.
Asante.
Karibu sana.
Ah, barikiwe.
Okay.
Subiria labda baada ya dakika 5 atatoka.
Hamna shida. Sawa.
Yaani mnaambiwa mfike asubuhi, mnafika muda kama huu. Huyo ni mtu ana watu wengine, wagonjwa ni wengi, sio kama uko peke yako.
Hamna dada, nitamsubiri tu wala usijali.
Hivi vipimo umepeleka shoga yangu?
Robi, vipi?
Ah, safi dokta.
Umefika muda mrefu?
Eh, imefika muda mrefu kama dakika 5 hivi.
Hujapishana na yule dada ambaye ulimleta juzi?
Hamna, basi pishana naye.
Acha bwana.
Ah, kweli dokta.
Ah. Mbona tu sasa yeye unapishana naye hapa?
Ah, mimi sijamuona dokta.
Ndio sisi.
Shoga yako tena, shoga yangu ndio unanichapa siku ile.
Ndio umefanya nini kule Zigi?
Kwa ulikuwa unaenda kunizalilisha, si ndio? Eh? Hivi unataka kuniambia mtu yule umfahamu vipi? Umfahamu vipi wakati yani mtu anakushika tu kiuno na wewe unakubali tu. Kwa nini?
Michakato.
Da. Kumbe nimetuma kwa Jillian.
Yule nani yake? Mbona anamhudumia mwanamke?
Unajua mimi namfahamu vizuri sana Robi. Naona wewe na wewe la kwenu moja.
Na kusubiri dakika 5 ndani, nikitoka tena huku.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni.